Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Inua sauti yako pale ulipo, libariki jina lake asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama yeye. Liadhimishe jina la Bwana. Hakuna mwingine kama yeye. Libariki jina la Bwana. Libariki jina lake. Anastahili. Liadhimishe jina la Bwana, anastahili. Libariki jina la Bwana, anastahili. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Kuna mwingine kama yeye. Baba tunakushukuru. Sante Bwana mabwana. Sante Bwana mabwana. Sante Mungu wa miungu. Sante mwenye nguvu wa Israeli. Inua sauti yako pale ulipo. Libariki jina la Bwana. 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 Mwadhimishe Mungu. Patie Mungu tukufu na sifa. Patie Mungu tukufu na sifa, anastahili. Patie Mungu tukufu na sifa. Patie Mungu tukufu na sifa asubuhi ya leo. Give him praise, give him glory. Glorify his name. Give him praise. Inua sauti yako pale ulipo. Patie Mungu shukurani. Libariki jina la Bwana. Libariki jina la Bwana. Libariki jina la Bwana. Libariki jina la Bwana. Give him praise, give him glory, glorify him, magnify his name. Sante Bwana mabwana. Sante Mungu wa miungu. Sante Bwana mabwana. Sante Bwana mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo, na Mungu amejiandaa kukubariki tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Now ni wakati wa uamsho na ni majira ya kuamka. Ninaamini mpaka sasa mtu fulani atakuwa ameamka katika jina la Yesu. Tumeangalia vitu kadhaa wiki hii, na moja ya kitu kikubwa ambacho tumekiona ni uamsho ni kitu gani. Na tulisema siku ya kwanza uamsho ni hamasa ya kiroho. Yaani uamsho maana yake ni kuhamasika kiroho. Yaani kwamba kuwa tofauti na ulivyokuwa kabla. Mtu aliyeamka ni mtu ambaye amehamasika. Amehamasika na mambo ya kiroho. Uamsho unamfanya mtu ahamasike na vitu vya kiroho na mambo ya kiroho. So uamsho manake ni kuamka katika usingizi. Uamsho manake ni kutoka katika usingizi. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na ukisoma kuanzia mstari wa 14 nasema ni hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Amka wewe usinziae. Mwambie jirani yako amka. Sema tena amka. Na huwezi ukafanikiwa kwenye maisha haya na katika ufalme huu kama wewe ni mtu wa kulala. Maandiko yanasema kulala ndio sababu mojawapo ya watu kupata umaskini. Is a cause root of poverty. Asema kwa maana bado kulala kidogo, bado kukunja mikono kidogo, asema ndipo umaskini wako utakapokuja kama mnyang'anyi. Kulala ni dalili ya uvivu na ndicho kinachosababisha umaskini kwenye maisha. Sleeping state is a helpless state. Mtu anayelala, anayependa kulala ni mtu ambaye Hawezi akapiga hatua kwenye maisha. Mtu anayependa kulala, ambaye amezoea kulala, hawezi akapiga hatua kwenye maisha. Nimegundua mpendwa, watu wanaofanikiwa wanalala kwa muda ambao uko very specific. Watu waliofanikiwa ni watu ambao wana masaa machache ya kulala, ni watu ambao wanaamka usiku. Mnamfahamu mtu aliyefanikiwa kwenye maandiko anaitwa Mama wa Mithali 31. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaamka kabla ya mapambazuko, anaamka kabla ya mapambazuko na anaenda kutafuta biashara. Na ukilala vitu vitalala, ukilala mambo yatalala, ukilala vitu havitasonga. Kwa habari yako vitasonga kwa jina la Yesu. Nasema kwa habari yako vitasonga katika jina la Yesu. Nasema kwa habari yako vitu vitasonga katika jina la Yesu. Na huyu mama wa Mithali 31 ni mama ambaye aendekezi kulala, aendekezi kulala, aendekezi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza mstari wa 10 anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mkono, kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena uamka kabla haujaisha usiku, na uwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu zao. Uamka kabla haujaisha usiku. Na sikiza mpendo, kama ni mwanamume, don't take this kama ni neno la wanawake peke yao. No, we pia mwanamume unastahili. Huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mtu aliyofanikiwa, anaamka kabla haujaisha usiku. Ni mama aliyohamasika, ni mama aliyeamka, ni mama ambaye ana hamasa kubwa ya kiroho. Anasema wapa watu wa nyumbani mwake chakula. Anasema uangalie shamba akalinunua. Very early, anaenda mapema mno. So anapoliona shamba, he has money to buy. Angalia, anasema kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Can you imagine? Ni mtu ambaye usiku anakaa anatafakari, je, biashara yangu nini nifanye iweze kuniongezea mapato? Anasema usiku azimi taa yake. He burns the candle all the night. Anaunguza mshumaa wake usiku kucha. Huyu ni mtu ambaye usingizi kwake ni wa kipindi fulani. Watu walioamka, watu ambao wamehamasika ndani, ni watu ndio wanaofanikiwa kwenye maisha. Na ninakuombea utafanikiwa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuamka kuanzia leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nini dalili ya kukosa uamsho? Nini dalili ya kukosa uamsho? Jana tuliangalia, ukikosa uamsho hautatambua kitu cha thamani mpaka umekipoteza. Hautatambua kitu cha thamani mpaka umekipoteza. Lakini asubuhi ya leo, dalili ya kukosa uamsho ni kwamba unakuwa mzito kufanya maamuzi ya kupiga hatua, mzito wa kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna kitu cha kufanya, hamna kitu cha maendeleo, hauna kitu cha maendeleo ambacho unaweza kufanya. Unakuwa ni mzito kufanya vitu vya maana, unakuwa mzito kufanya mambo ya maana. Yaani mambo ambayo hayana maana uko mwepesi kweli, lakini mambo ya maana mzito sana, mzito kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao toka wamezaliwa hawajawahi kununua kitabu maishani mwao. Ukikosa uamsho, vitu vile vya muhimu vile unakuwa mzito sana kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya maana unakuwa mzito kufanyia kazi. Na huyu mama wa Mithali 31 hakuwa mzito. Anasema uangalia shamba akalinunua. Anasema uona kama bidhaa yake na faida, taa yake haizimiki usiku, utia mikono yake katika kusokota na mikono uishika pia. Is very fast. Why? Ni mtu ambaye ameamka. Mtu ambaye umelala kiroho, utaona shamba na unauzwa mahali na hela unayo, utasema ngoja kwanza.
Kitabu kimoja kinaitwa Increase Your Financial IQ. Now, kuongeza IQ yako ya kifedha, unajuaje kwamba IQ yangu ya kifedha iko juu? Ni pale unapoweza kudhibiti mapato yako, kwamba umepata 100,000, shilingi ngapi imetoka kwa vitu ambavyo havina maana na kuna shilingi ngapi imetoka kwa vitu vya maana pia. Watu ambao IQ zao ziko kubwa, inaenda kwenye kodi na malipo mengine ni ndogo. So utakuta kwamba kwenye 100,000 kilichotoka kwenye kodi na vitu vingine ni just 10,000. Tumeelewana? Anabakiwa na shilingi ngapi? Na 90,000. That is a financial IQ yako iko kubwa. Yaani una uwezo wa kufanya biashara ambazo hazihitaji sana kupita kwenye michakato ya kodi, michakato ya vitu fulani mpaka pesa ikaisha. Kuna namna ambayo pesa yako haiondoki yote mkononi. Kwenye hiyo 500,000 kwa mfano, unaweza kununua simu ya 200,000 na 300,000 ikatumika kwa ajili ya kutumia ile simu kuitangaza biashara 300,000. Bwana Yesu asifiwe. That means simu unanunua kwa makusudi ya kutangaza biashara. That is your financial IQ iko kubwa. Mtu aliyolala kiroho, mtu aliyolala kwenye ufahamu ni mtu ambaye mara zote anatafuta namna ya kupata luxuries, vitu visivyo na maana, vitu vile ambavyo ni vya kawaida ndivyo anavyowekeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza kwenye vitu vya muhimu, wekeza kwenye vitu vitakavyokulipa, wekeza, be financially smart, uwe makini kiroho, uwe makini kifedha. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, wiki hii amka katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako na inua sauti yako kwa Bwana, sema: Baba, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ninaondoa uzito ndani yangu wa vitu vya maana. Naondoa uzito ndani yangu wa vitu vya maana. Naondoa uzito ndani yangu wa vitu vya maana. Naondoa uzito, uzito kwa jina la Yesu, uzito wa kuwekeza. Rapa sata yama. Inua sauti yako pale ulipo, anza kuomba asubuhi ya leo. Anza kuomba pale pale chumbani, pale kwenye gari, pale bali ulipo, anza kuomba. Naondoa uzito, naondoa uzito, naondoa uzito, ninaondoa uzito kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa uzito kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nakataa kuwa mzito, nakataa kuwa mzito, nakataa kuwa mzito,
Shakataya mandelikoto shakatara shakataya rakataya sheketea breketelia landara masasoke rikataya mandele brosakataya dema kando shepreketelia gado sheketo nakata.
nakataa kuwa mzito, nakataa kuwa mzito, nakataa kuwa mzito, nakataa kuwa mzito wa mambo yajengayo, nakataa kuwa mzito wa mambo yatengenezayo.